Niffer, mambo vipi?
Poa.
Hongera sana kwanza mama kwa hicho ambacho umekifanya, ume surprise mitandao ya kijamii.
Thank you.
Umewa surprise walimwengu kwa kweli, kwa sababu mtu anaweza kana kuona kwenye mitandao ya kijamii akana kuchukulia poa, lakini umeonyesha mfano mzuri sana kwa vijana, haswa vijana ambao wakupanda juu ya meza wakumbuke nyumbani.
Asante. Yeah, that's very true.
Na okay, sawa.
Asante sana.
Maybe tungependa kufahamu nyumba hii umeijenga wapi kwanza? Watu wanauliza jamani, nyumba mama kajengewa wapi, mkoa gani?
Mamangu mimi anakaa Bukoba, kwa hiyo nimemjengea Bukoba, sehemu inaitwa Kahororo hapa. Ndo nilipomjengea. Yaani ni Bukoba, Bukoba mjini Kahororo.
Okay, sawa bwana. Hongera sana kwa hilo. Na pengine labda kuna mtu anaweza akasema why Niffer alikuwa na feature? Tumezoea watu akiona wakipeleka matofali mawili tu site, video nyingi Instagram, namjengea mama yangu. Why umeamua kuifanya kuwa surprise kwamba mpaka nikimaliza ndio nitaionyesha dunia kwamba nimemfanyia hivi mama yangu?
Kwanza kabisa dini yetu sisi ya Kiislamu imeagiza kufanya mambo yako kwa siri. Kwa sababu unapokuwa unafanya kitu kwa kukiweka mbele ya macho ya watu, maanake unakaribisha hasad, na hasad inapokukuta maanake hata progress ya kufanya kile kitu inakuwa ni ndogo sana. Kiukweli mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hiki kitu nimetumia muda mfupi ukilinganisha na nilivyokuwa naamini kwamba nitatumia.
Okay.
Nimetumia mwaka mmoja na miezi 10, ya mwaka mmoja na miezi 10, and still nimepata kitu ambacho ni kizuri. Bado sijamaliza, sijaweka fence, sijaweka nini, lakini mpaka hapa ilipofikia kiukweli ni hatua kubwa sana. Lakini pia they say your enemies can't ruin what they don't know. Yaani mtu hawezi kuharibu kitu ambacho hakijui, unajua. Kwa hiyo ni bora mtu akuone kama una akili au una matatizo au kuna vitu fulani unavifanya, lakini mwisho wa siku wewe ndio unayekuwa unajua nini ambacho unakifanya na unakuja kufanya surprise kama hivi ulivyofanya. Lakini pia kuna ile exclusivity, you know?
Yeah.
Ukiwa unafanya kitu unaonyesha watu, yani hata kuja kukimaliza inakuwa sio exclusive kama vile ukija kuwaonyesha ukiwa umeshamaliza kila kitu and stuff, yeah, so hivyo yani.
Okay, sawa. Kwa hiyo umetumia mwaka mmoja na miezi 10.
Yeah.
Pengine unaweza kutupa mpaka sasa hivi hapo estimation kwa haraka haraka nyumba imekosti kama kiasi gani?
Ni hela nyingi, ni hela nyingi kiukweli, kwa sababu ni hela nyingi ukiangalia kiwanja nyumba na
We know kwamba ujenzi wa sasa hivi gharama ni kubwa, gharama za maisha zimepanda, lakini estimation tu kwako ukipiga sasa hivi kwa haraka haraka kama kiasi gani tumeizika hapo?
Nikisema kuna watu wanaweza wakaona wakakata tamaa, wakakata tamaa.
No, just umefanya kitu kikubwa kwa mama, unajua Niffer. Yaani waoneshe watu kwamba inawezekana kwa umri ambao uko nao, kwa biashara ambazo unazifanya, hata kama utataja amount fulani, lazima uinspire watu kwamba kama Niffer akaweza kujenga nyumba milioni 100 au nyumba milioni 50, nyumba milioni ngapi kwa ajili ya mama yake, kumbe hata mimi naweza nikafanya.
No, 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 no.
Kwa hiyo sometimes lazima watu wafahamu tu ukweli, wala sidhani kama kuna shida watu kufahamu ukweli pia.
Inawezekana watu wafanye fanye tu research watajua, lakini the money is big, kwa sababu huku nilipomjengea umeme nimevuta mwenyewe, ndo majirani pia wamepata maji nimevuta mwenyewe and all that.
Okay.
So yeah, ni gharama hizi zimetumika kiukweli, kwa sababu yeah, it's more, it's more, more.
Ni zaidi ya milioni 60. Okay. Okay.
Yeah, it's more.
Sawa, hongera sana. Pengine watu wanaweza kusema bah, pengine kwa kuna nyumba kama ile Niffer kama kufanya ukarabati na nini. Ulianza kwa sababu kuna nyumba kubwa ambayo tuliona nyingine, umeifanyia ukarabati ile nyumba ya zamani au usema umeiboresha?
No, ile tulikuwa tunapanga pale, tulikuwa tunapanga tulihamia pale when I was in form 2 kama sikosea, au form 3 hivi, kwa sababu tulipotoka palikuwa ni worse zaidi, lakini pale ndo tukakulia. Nimepata kiwanja, nimenunua kiwanja mwenyewe, nimejenga mwenyewe kuanzia kwenye msingi, kila kitu. Ndio maana nakwambia umeme nimevuta mwenyewe, maji nimevuta mwenyewe, mtaa mzima, na wenzangu wote wamechukulia kutoka hapa kwetu.
Okay.
Kwa hiyo yeah.
Excitement ya mama ilikuwaje?
Oh my God, yani hapa yenyewe niko naongea na simu nasikia ananiita, unaongea na Nalicho. Yani she's so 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 happy.
Alikuwa ajui kama unamjengea?
No, alikuwa anajua, lakini mimi nilichofanya ilipofika ule wakati wa plasta, nilimwambia asiende mpaka nitakapokuwa nimemaliza kupiga rangi. Kwa hiyo nilimtumia mtu mwingine kaenda pale kasimamia kupiga rangi, kuweka madirisha na nini na nini. Kwa hiyo ilivyokuwa tayari kabisa ndo nikamwambia nisubirie mimi nakuja. Kwa bahati mbaya ndo msiba pia ukawa nimepata msiba. Nikamwambia nisubirie mimi nakuja, tutaenda wote kwenye nyumba. Kwa hiyo yeye alikuwa hajui kama imeshafika hatua ya rangi, madirisha yameshawekwa, kila kitu. Ndio maana ile jana yani alipoona pale pale, mimi hata sijui, kapigia watu Wameenda nyumbani kule, wametoa toa vitu ndani. Yaani nikasema ni sitaki, naenda leo leo, naondoka leo leo nyumbani.
Ilikuwa ni sherehe nyumbani.
Mpaka sasa hivi sio ilikuwa bado ni sherehe. Kila mtu, ndugu wote wanakuja, wa wapi, wa wapi, wa wapi. Yaani honestly speaking, mimi siangalia hata gharama kwamba sijui imetumia gharama kiasi fulani au nini au nini, no. Yaani mimi naangalia the joy ambayo familia yangu wanayo, unaelewa Rick? Mimi nishalala na mama yangu kwenye jamvi, unaelewa? Tumeshalala chini, tumeshashia kikombe kimoja cha uji. Mamangu ameshauza genge nyanya, anajaribu tu sisi twende shule. Tena kipindi hicho anauza genge nyanya, mimi hata nilikuwa bado sijajitambua vizuri. Kwa hiyo unakuta kauza zake buku 2 nayo unachomoa 500 ili ukanunue barafu shule, unajua.
Yeah.
So nikija kuangalia sasa hivi, bro, I'm so proud of myself and I'm so proud of her kwa kuniombea, kunipa moyo. She's always there for me. Anajua kusema asante. Unajua hiyo nayo inatia motisha sana mzazi anapokuwa anajua kushukuru. Kuna wazazi wanajua kushukuru, na mimi mamangu anajua sana kushukuru. Na hapo ndo aga ananichanganya sasa, anaanza kumhonga vizuri. Unajua hata wazazi wanahongwa ujue.
Yeah.
Kwa hiyo anajua sana yani kuzama mfukoni kwangu, ukimpa kidogo, asante mwanangu, Mungu akubariki sana. Sasa ile unatamani kuisikia mara kwa mara, unajikuta unatoa unatoa, yeah.
Mara kwa mara, yes. Sawa, lakini pia nimeona kwenye video, nimeona mama, nimeona pengine watu ambao hawafahamu Niffer, pengine wanaweza kufahamu maisha yako binafsi, hawafahamu maisha ya familia, hawafahamu. Baba yupo pia?
No, babangu ameshafariki.
Oh, pole sana, pole sana. That's why nikasema niulize sasa tumemwona mama pale akifurahia.
Asante, nashukuru.
By the way, hongera sana.
Yeah.
Tumeona hiyo ni ya mama. Tunawaza Niffer kwa upande wake ashatimiza la kwake, au alisema kwanza naanza kwanza nyumbani afu nianze kuvuta nguvu na mimi nijenge kwangu?
Hiyo si niifanye siri, hiyo hata niifanye siri kidogo, lakini imebidi nianze na ya mama kwanza, kwa sababu majukumu yalikuwa ni mengi sana, na nikaa nafikiria zaidi mama. Unajua akiwa safe, we mwenyewe unapokuwa uko mbali kule unafanya kazi ukiwa na amani, wadogo zako unajua wanaenda shule, wanarudi nyumbani, ni sehemu ambayo iko safe kwa wao kulala, kufanya vitu vyao na nini. So nilianza na mama, mimi ya kwangu kama ipo ataiona, kama bado pia alhamdulillah, inshallah nitaanza.
Okay, sawa. Nimeona pia Wolper amekupongeza bana kwa ulichokifanya ukiwa kama sister.
Yeah.
Yes. Pengine kuna namna fulani ambavyo unahisi watu walikuwa wanakuchukulia poa kwenye mitandao ya kijamii na ulivyofanya hivyo kuna heshima fulani imeongezeka kwa watu na kuwaweka aware kwamba oi, mimi siko hivyo kama mnavyonifikiria.
Yeah. Ya, unajua kwenye kuchukuliwa poa bwana, sijui kama walikuwa wananichukulia poa kiasi hicho, lakini sana sana kwenye swala la mahusiano ndio linafanyaga watu tunachukuliwa poa. Nadhani kwenye upande wa hustling, honestly speaking, yani hapa niongee fact, na hata katika kitu ambacho ninamuomba Mwenyezi Mungu sasa hivi, namuomba tu anisaidie mwanaume ambaye ana vision, ambaye atanisaidia mimi kuweza kufanikisha ndoto zangu nyingi zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi niko peke yangu, lakini hivi vitu ninavyovifanya sio ni vitu ambavyo maybe ningevifanya nikiwa na mwanaume sahihi kwenye maisha yangu. Kwa hiyo upande wa kuchukuliwa poa sana sana ni kwenye mistake ambazo nilikuwa nazifanya kwenye kuchagua nani wa kudate naye na nini na zile rumors. Lakini inapokuja kwenye upande wa hustling na nini, kuna watu wanajua kabisa kwamba this girl is hustling. Na hata Wolper ni mmoja wapo, ni mtu ambaye alikuwa hata akiona mtu ameniattack kwenye social media, ananipigia simu chapu kwa haraka, ananiambia dogo panic, kaa kimya, nyamaza, usijibu kitu chochote na nini. Yani alikuwa anajitahidi kuni keep nibaki kwenye reli, Dina Marious na nani. Kwa hiyo heshima lazima iongezeke, kwa sababu sio kila mtu anapakumbuka nyumbani, unajua.
Okay. Okay.
Kuna ma iPhone 15, kuna magari yanatoka, kwa sababu nyumba niloweka, kuna hela niloweka kwenye nyumba. Kama ningeamua kuagiza gari, ningekuwa na gari yangu kali sana, ningekuwa hata na Range yani.
Range fulani ungeingia kwenye familia ya range.
Ningekuwa na Range yangu Discovery ile hata milioni 70 imetulia. Lakini nikaona no, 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 no. I gotta put my mom's happiness first na nini. Kwa hiyo heshima ndio, heshima ipo, heshima ipo tu. Na kwa mara ya kwanza nimeona comment ziko very positive, yani very positive. And I'm very thankful to God for that.